Hapa leo, Mheshimiwa Dr. Mashinji, mkuu wa wilaya ya Manyoni, jirani kabisa na Dodoma, karibu sana. Naomba nitambue uwepo wa Saidi Kapande, mwenyekiti wa madereva wa serikali Tanzania. Saidi Kapande oye! Pia naomba nitambue viongozi wote walioungana nasi toka Zanzibar, akiweko afisa mdhamini mkuu pamoja na wote walioongozana, katibu wa chama cha madereva Tanzania, kamati ya usalama ya mkoa wa Dodoma, viongozi wote wa vyama mbalimbali ambao wameungana na chama cha madereva siku ya leo. Lakini naomba nitambue viongozi wetu wa dini na nitambue sana madereva wote mlioko hapa. Madereva oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo na mimi nimepata surprise. Sikuwahi kujua, sina dereva wangu anashangilia humu, yani sikuwahi kujua kama madereva wana energy ya kushangilia namna hii. Na ukishuka unamwacha kwenye gari, unamkuta kwenye gari. Kwa hiyo unafikiri hata haongei, hajui kushangilia. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niende kutoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya baraka tena. Na leo Dodoma tumefaharishwa, lakini nitoe pongezi kwa serikali kwa kufanya madereva hawa wanaonekana wana furaha kwa kweli, na kama kiashiria cha macho ndio ishara kamili, basi serikali inafanya kazi nzuri. Serikali muipongeze sana kwa makofi mengi. Lakini nikushukuru na kupongeza wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuridhia kuja na kuifaharisha shughuli hii ya leo ya kongamano la madereva, na niwapongeze madereva kwa kuamua kufanyia shughuli hii makao makuu ya nchi Dodoma, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana sana Dodoma, karibuni sana. Na kwa kuwa ni madereva nyie mnaendesha gari, hampati muda wa kupanda vyombo vingine vya usafiri, lakini naamini leo wako waliopanda treni, sio? Na nyie mmeendeshwa kwa treni leo, waliokuja kwa treni hongereni sana. Na wale ambao hawajaja nayo basi pateni lift. Umetoka Mwanza, panda SGR kabla hujaondoka, nenda hadi Morogoro urudi, ili uone na vyombo vingine wanaendeshaje, hasa treni ya mwendo kasi. Lakini niamini pia mkiwa Dodoma, makao makuu ya nchi, mtapata fursa ya kuona kazi kubwa ya serikali inayofanyika hapa ya maendelezo ya miradi mbalimbali ya kimkakati. Lakini leo Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini leo utawaruhusu kunywa mazao ya zabibu. Hawa madereva huwa wanakataliwa, wanaambiwa nyie usitumie wakati wowote kwa sababu unaendesha gari. Leo nao hawaendeshi, kwa hiyo mnaruhusiwa zabibu na mazao yake mnaweza kunywa jioni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanajiletea maendeleo yao salama kabisa. Lakini nitoe pongezi kwa chama cha madereva kwa kuwa na siku hizi muhimu nne ambazo naamini watatoka hapa wakiwa wamepata mambo makubwa yataongezea ufanisi kwenye kazi zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, madereva ni maaskari ambao mimi nasema wanatunza nyara za serikali. Wataalamu wanasema Mheshimiwa, kuwa rasilimali ziko nyingi za maendeleo au za kufanya vitu vitokee, lakini rasilimali kubwa na muhimu ya kwanza ni rasilimali watu. Na hawa madereva wanaendesha au wanabeba rasilimali hii muhimu watu. Najua tukiwa tunasafirisha vitu vingine huwa naona watu wa manunuzi, tukiwa tunasafirisha bidhaa za serikali na vitu vingine vinawekewa ulinzi mzito, vinafungwa ili visiibiwe na vitu vingine, lakini vile viwe salama na vinawekwa kwenye mazingira mazuri. Lakini tunaposafirishwa watu, askari wetu ni madereva wanaoendesha kwa umakini kututoa sehemu moja kwenda nyingine na kutufikisha salama. Hongereni sana madereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru na kuwapongeza sana.
Hawa madereva ambao wamekuwa wakituendesha na kutufikisha salama kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnatufanyia. Mungu awabariki sana. Kwa kikao hiki cha leo, niendelee kuwatakia kongamano jema ambalo mnaendelea nalo, na niamini tutaendelea kuona ufanisi mkubwa kwenye kazi zenu katika kutuhudumia, hasa kuendesha watumishi wa serikali na wananchi ambao labda hospitali wanaendesha na wananchi na maeneo mengine, ili kuendelea kuipa thamani kada hii ya madereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua leo pia utatupa maelekezo mbalimbali na sisi tuko tayari kuyapokea, lakini niwaahidi madereva mliotoka mkoa wa Dodoma, sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kuwapa ushirikiano ambao mnauhitaji kwetu ili kuweza kufanya kazi zenu zifanyike kwa urahisi na wepesi zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Maafisa usafirishaji hoye! Maafisa usafirishaji hoye! Zabibu na mazao yake nayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru.